Kizi Afrika inayoendelea kule Nigeria. Sasa unajua kwamba maandalizi ya CHAN yameshika kasi na dira yote sasa kwa serikali ni kuhakikisha kwamba miundo msingi, nazungumzia viwanja, vipo salama na tayari kwa ajili tu ya wale wachezaji ambao watakuwa wanashiriki mle. Lakini pia kando na viwanja ambavyo vitaandaa mashindano haya, kuna viwanja vingine hasa ambavyo vimewekwa kwenye ratiba ya kukarabatiwa, kujengwa vizuri, kuhakikisha kwamba vipaji chipuka kutoka kote nchini vinapata jukwaa. Ni kwamba waziri wa michezo Salim Mvurya amezuru uwanja wa Ithookwe ambao bado unaendelea kujengwa katika kaunti ya Kitui. Uwanja huo ambao utatumika kuandaa sherehe za Mashujaa mwaka huu unatarajiwa kuwapokea mashabiki takriban 10,000 utakapomalizika.
I was here sometimes in April and I announced that the national government, directed by His Excellency the President, will construct the Ithookwe, a 10,000 capacity stadium. And as you can see, work has now begun. So we have come here to inspect and basically to confirm that the contractor is on the ground. Right now, the work that you can see here has been done for the last 3 weeks, and it is 15% of the total amount of work that we expected to do. We want to hand over or take over this stadium on the 6th of October, a few days before Mashujaa Day, so that the celebrations committee can then work on the other necessities.
Haya, tuache.